International Hospital, hizo details mko nazo, na kumleta hapa apumzike kwa siku kadhaa. Na kutoka hapa tukiongozwa na chairman wa familia na chairman wa upande wa wasanii watatuelekeza, na hivi ndivyo watatuelekeza. Familia itakuwa inakutana nyumbani kwake Betty Bayo, pale watakuwa wanaongozwa na naye chairman General Kago, na sisi kama wasanii tukiongozwa na chairman wetu Elda Kigomo, tutakuwa tunakutana Blue Springs Hotel Thika Road kuanzia siku ya leo. Mipango yoyote, siku ni ya lini mazishi, atazikwa wapi, yote tutajulishwa tukipatia familia muda leo wa kukutana wakiwa peke yao, na sisi kazi yetu ni kucoordinate, kwa sababu naona hata side yangu tuna Bishop Kanyari na side yangu ile ingine tuko na representative wa mume wa Betty ambayo ni Mr. Tash, ambayo tumemtuma afike Kenyatta kidogo wakamaliza maneno hayo mengine ya kifamilia. Na kwa hivyo zote tunawaki tukiwa pamoja in coordination, na tunawaki tukiwa kwa umoja, na hakuna tashwishi yoyote ya kwamba mambo ya Bayo tutamalizia tukiwa pamoja. Kwa hivyo mimi kazi yangu kidogo ni kupatia chairman kidogo aseme kitu then tuwafungue.
Thank you Ben, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe watũtarĩria. Rekei kumanagia na ũmũthĩ twĩbange ithuothe tũhurũkie Betty. Betty ararĩ mũini witũ twendete. Betty ararĩ mũhũri wa biacara, arĩ mũhunjia, na tondũ nĩ twanjia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũmũria inyuothe mu make sure nĩ twacemania kũrĩa Blue Spring. Kwa wale ambao hawasikii lugha hii ya Kikuyu, nasema ya kwamba Betty alikuwa msanii ambaye ni rafiki yetu, alikuwa mwinjilisti, alikuwa mhubiri na wakati wake umefika mwisho. Tuwaomba sisi wote tushikamane wakati huu kwa wiki moja ambao tutakuwa tukiomboleza kifo chake. Sisi wote tuwe tunakutana pale Blue Spring, tutakuwa na memorial ambao tutapanga siku ya Sunday. Kwa mikutano yetu tutakuwa tuna waarifu wale wote ambao ni wenye runingas na TV zetu wote, waambia kwamba muhakikishe ya kwamba umefikia watu wengi sana, na ili tuje tumzike ambaye ametuaga na ametuacha akiwa msichana ambaye ni mdogo, na wote ambao wametushikilia, wanasiasa wote, wana serikali wote, wasema kwamba ni asanti. Twawapenda nyote, lakini kwa wakati huu.